Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau kulike, kucomment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Ni wangapi wenye wamesikia hicho kisa cha Muganda na mganga? Abegi. Ni wangapi wenye wameona hiyo video ya mganga na Muganda? Yule mwanaume Muganda mwenye alienda kwa Ukambani kutafuta suluhisho la bibi yake ako Gulf, lakini kilichoendelea huko ilibidi mganga kashtaki. Mganga ilibidi aende akatafute justice ya kinembe chake. Mupo. Kuna jamaa mmoja wa Kiuganda mwenye alioa Mkenya. Huyo dem anatokea sehemu za Kakamega, sehemu inaitwa Busia. Mwanaume ni Muganda, mwanamke ni Mkenya. Wakazaa na yeye watoto watatu. Lakini saa zingine sijui tuseme ni ujinga wa wanaume ama niseme huwa wakati mwanaume ashakudinya, yani ashakupepeta, ashakuzagamua, amekuzalisha watoto wawili watatu, anakuona we hauna value tena. Si, naona nadhani ni wanaume wote, si wa Uganda tu, hata Wakenya kuna Wakenya wanakuanga na ujinga sana. Mnanielewa? Yule mwanamke alichoonelea ni kusafiri kuweza kusaidia familia yake. Akachukua watoto wake akaenda akawabwaga kwa mamake huko Busia. Yaani nakwambia mama ni mama. Kuna wamama wengine, kuna wazazi wengine wenye wana roho ya kupenda wajukuu wao, na tuseme saa zingine ni neema tu. Yule mama akachukua watoto wake akaenda akawapeleka kwa nyanya yao Busia. Mungu naye si athumani. Ajenti ndo nani? Ndo huyo. Shughuli ikapangbaruka, visa vikapatikana, passport ikapatikana, mwanadada akaweza kuja wapi? Nchi ya Saudi Arabia. Unaambiwa ukikiona hakina thamani, mwenzako asema nitakupata lini? Wanaume ukisema kile hata hakina maana, mwenzako basi anajiuliza pata lini? Yule mwanadada aliposafiri kuja Gulf, Mwenyezi Mungu naye ni kama aliitikia amina. Mungu naye saa zingine anaona zile shida zenye unapitia. Anajua kabisa hiki kiumbe changu hiki nikikiacha hapa Kenya kitaenda kujinyonga. Kiache huyu mwanaume akiendelea kupita wanawake wengine. Mwanamke si akapata mahali pazuri. Si akafanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwanaume anaona haongeleshwi tu. Mwanaume anaona haongeleshwi tu, haitishwi mahitaji ya watoto, haitishwi hata sukuli fizi. Mwanamke hata kushitaki at least hata agizwe mwanaume akashitakiwe, mwanamke hata. Alichokifanya kaulizia mganga, yes anajua huko kambani ni maexpert ya mambo hayo. Mwanaume kavuka boda. Kakuja akaelekezwa na rafiki yake kwamba ukienda mahali fulani, Ni wangapi wanajua sehemu inaitwa Kyuso? Huyo jamaa alienda huko Kyuso, Ukambani huko. Kyuso ni mbali, alienda huko kwa huyo mtibabu. Hakutafuta mtibabu mwanaume, huyo mtibabu alikuwa ni mwanamke. Akaenda Muganga, nataka unifanyie ni mawili, umufanye bibi yangu anitumie pesa, la sivyo umuregeshe. Mpo na mimi eh? Umufanye bibi yangu anitumie pesa, anachoka yeye atumie umbwa ingine. Kisa ilimutomba zamani, kisa ilimudinya zamani. Mungu naye si athumani. Sisi huku tunaomba guys. Mimi huwa nasema before uende ujipange kumfanyia kitu mtu yoyote, jiulize ana agano gani na Mungu. Akatoka mwanaume mpaka wapi? Ukambani. Kwenda kuitafuta tiba. Kufika kule, guys, wacheni waambie kitu kimoja. Wenye washawaienda kwa mganga wanajua. Wenye washawaienda kwa waganga. Mimi niliwaambia niliponea kubakwa na mganga. Wacheni niwaambie kitu kimoja basi, kisanga kimoja kilichonifanya. Nilikuwa na rafiki yangu akidigo akanidirect kwa jamaa mwingine, kwa mganga mwingine Muduruma. Wakati huo nilikuwa naumwa na sijui naumwa nini. We.
Kilichoenda kunikuta huko, niliponea mudinywano. Yaani nilienda pale kwanza, yule mzee akaniangalia, kaniambia shida yako ni hii ni hii ni hii ni hii ni hii ni, na mimi naitikia tu. Baadaye alienda akajipaka dawa sijui kwenye ume wake, sijui nitie hii dawa utakaifanye kazi vizuri, sijui utafanikiwa, kwanza utapona, nitie kwenye, atie kwenye nyapu yangu. Nilimwambia we baba wewe, wewe baba wewe, kama ulikuwa waitaka tu kuma yangu niambie nikupe. Kiroho safi. Usiingie kwa kuma yangu in the name of kujipaka dawa. Nilitoka hapo na nikaenda, na mpaka leo sijairudi kwa mganga. Na hata nilimwambia rafiki yangu, huyo mtu ulionipeleka hakukuwa mtu mzuri. Sasa huyu jamaa akaenda kuenda, ukumbuke jamaa ako na ukware. Ukumbuke jamaa alikuwa na nyege za miaka kuhesabu hajadinyana. Alipofika kule, alipomwelezea mganga kwamba mimi nataka bibi yangu anitumie pesa, la sivyo basi uweze kumregesha Kenya. Ndio nawaambia, si kila mtu unaona kwamba umekataa tu kazi, hutaki kazi, unataka kwenda Kenya. Saa zingine huwa ni roho yako ya kutaka, saa zingine mwafanya kusukumiwa na hizi masenge zenu hizi wanaojiita wanaume maex wasotaka kuachwa. Alichokifanya yule mganga alimwambia, dawa iliyoko hapa ni mimi nijipake, inawezekana, lakini hiyo dawa sasa ni mimi nijipake kwenye sehemu zangu za siri, halafu wewe uniingie. Sasa ile inakuanga ni, sijajua kwa nini watu wengi wanapendanga hiyo tabia, waganga wengi wanapendanga hiyo tabia, ajipake yeye dawa sehemu zake za siri amwingie. Akamuuliza nikuingie na mpira? Akasema hapana, niingie nyama kwa nyama, ili ile dawa iweze kufanya kazi vizuri. Nakwambia jamaa, hey, wa Uganda nimewaheshimu, muko na mijiti. Hiyo video nakwambia ukitizama utacheka. Jamaa alienda akamwingia, ilikuwa tu ni aingie atoe, lakini haikukuwa tena kuingia na kutoa. Jamaa alipepeta mzigo for 30 minutes, alipiga kupiga. Mganga anamwambia basi dawa ishaingia, mpaka ikawa tena si cha dawa kuingia, ni nduru. Alisuguliwa huyo mama mpaka the following day yake akaenda kutafuta justice. Alienda akashtaki, Muganda amemkula. Muganda amemkula. Muganda amempepeta. Siku ai, wa Uganda ndio wanajua kupepeta. Huyo mwanaume nakwambia anapiga. Na huyo jamani. Shimo walilonichimbia wametumbukia wenyewe, mitego walionitegea mama mama imewanasa wao wenyewe. Sasa walienda kule yule mwanaume ili aweze kunasa huyu msichana amtumie pesa, akuwe hafikiri mahali pengine, ni yeye tu anamfikiria, ni pesa, asisaidie watoto wake, amsaidie yeye. Kilichoenda naye Mungu ni nani? Akasema nitatuma kichapo pale mpaka huyo mganga atoe kumsaidia tena huyu jamaa. Jamaa alienda akampepeta, nakwambia alimpiga. Kilikuwa kifo cha mende mama, kifo cha mende hiki. Ilikuwa kifo cha mende. Jamaa alipiga mzigo na vile venye alikuwa tu na nini zake za kitambo kitambo, kwa sababu kama ni kitambo alikuwa hajapiga mzigo. Huyo mganga alitombwa, huyo mganga aliliwa, huyo mganga aliliwa. Ilipofika asubuhi ilibidi akashitaki, lakini hata sijui alikuwa anashitaki nini, kwa sababu alikuwa ni mtu na barabara yake. Huyo sidhani kama atawahi tena kuambia wanaume kwamba muingishe mara moja hivi ndio itakuwa ni dawa. Alikoma subutu. Mungu anatulinda wana Gulf. Tunalindwa na Mungu, tunalindwa, tunapiganiwa na Mungu. Kozi Mungu anajua kabisa tulikuja huku kwa sababu ya majukumu ya familia zetu. Lijitu likienda kule kujichanganya, sagodi naye anaingilia kati.